Ili uweze kufanikiwa kwenye maisha ya kiroho, ni vyema kupata mafundisho sahihi kwa mtumishi sahihi atakayekufundisha na kukushauri kimwili na kiroho. Karibu katika mafundisho ya Mchungaji Boaz Sayai kutoka Set Free Pentecostal Praise Church, Moshono, Arusha. Kwa wewe ambaye unahitaji msaada wa kiroho, unaweza kufika kanisani Set Free Pentecostal Praise Church, Moshono, Arusha, au unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0784898140. Ni 0784898140. Karibu ukutane na Mungu.
Mwokozi, unaweza mambo yote, wewe mwaminifu. Unaweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, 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 waweza mambo yote. Bwana Yesu, waweza mambo yote. Bwana Yesu, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza, waweza, waweza Mwokozi, unaweza mambo yote, wewe mwaminifu. Yesu unaweza mambo yote, wewe mwaminifu, waweza, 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 Bwana waweza, waweza, Bwana unaweza mambo yote, wewe mwaminifu Yesu, unaweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Tunalihimidi na kuliinua jina lako takatifu Mfalme. Peke yako Mungu unastahili kuinuliwa na kupewa heshima. Peke yako Mfalme unastahili kupewa heshima Mungu. Peke yako Bwana wa mabwana. Peke yako jemedari wetu, peke yako. Peke yako Mungu wetu unastahili asubuhi ya leo. Peke yako Mfalme wa wafalme, peke yako. Tuko mbele za uso wako peke yako, tukiamini Mungu na tutendee. Tunapokwenda kulisema neno lako asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu, naomba falme zako zishuke mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakutukuza. Amen. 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 Naomba niweke sauti ikae sawa na nikuombe nikusalimia asubuhi hii katika jina la Yesu. Wangapi wako na amani asubuhi hii? Wangapi wamekusudia kukutana na Mungu asubuhi ya leo? Somo letu la siku ya leo nimesema, unaweza tena ukasema kwa sauti, unaweza ukaongeza tena sauti. Lakini ninaposema utambulisho wangu, maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Ni alama inayokufanya kujulikana na watu. Utambulisho wangu ni nini? Kama utambulisho ni alama inayokufanya kujulikana na watu, kwa hiyo utambulisho wako kiroho ni alama inayokufanya kujulikana kwenye ulimwengu wa roho.
Kwa hiyo utambulisho wako kiroho ni alama inayokufanya kujulikana kwenye ulimwengu wa roho. Kama utambulisho ni alama inayokufanya kujulikana, kwa hiyo utambulisho wangu kiroho ni alama inayonifanya kutambulika kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho. Na kama jinsi tunavyotambulika kwenye ulimwengu wetu wa mwili, kama jinsi tunavyotambulika kwenye ulimwengu wetu wa mwili kupitia majina yetu, kupitia majina yetu, si ndio tunavyotambulika huko? Tukitaka kukujua wewe ni nani, tunakujua kwa staili gani? Kwa jina lako, si ndio? Tuko pamoja watu wa Bwana? Tukitaka kukujua wewe ni nani huku duniani, tunakujua kwa kupitia nini? Tunakujua kwa kupitia nini? Jamani, tusaidiane. Mimi napenda kuhubiri, kufundisha, lakini ninapokufundisha uwepo na mimi. Tunakujuaje huku duniani? Tunakujua kupitia nini? Jina lako. Kama tunavyoweza kukujua kupitia jina lako huku duniani, tafasiri yake ni kwamba hata ulimwengu wa roho nao unakujua kupitia jina lako. Hiyo umeandika eh? Ninaomba usiibiwe na chochote. Naomba usiibiwe na chochote kwenye akili yako. Naomba chochote kisikuchukue tunapoendelea na hili somo. Chochote kisikuchukue. Nimesemaje mara ya mwisho?
Hata ulimwengu wa roho
Nimesemaje mara ya mwisho? 1 2 3.
Hata ulimwengu wa roho unakujua kupitia jina lako.
Hata ulimwengu wa roho unakujua kupitia nini? Jina lako. Sifundishi mazingaombwe, nafundisha kitu halisia. Na ndio maana ninakwenda taratibu sana, nikimchukulia hata yule ambaye hawezi kunielewa kwa haraka aweze kunielewa. Wapendwa, tunatambulika kupitia majina yetu. Ulimwengu wa roho unatujua si kwa sura yako, si kwa urefu wako na ufupi wako. Ulimwengu wa roho unatujua kwa majina yetu. Sawa sawa eh? Sasa kama ulimwengu wa roho unatujua kupitia majina yetu, kama majina yetu ndiyo utambulisho kwenye ulimwengu wetu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, tafasiri yake ni hili: kumbe jina la mtu ni utambulisho wake kiroho. Nimesema na umeandika eh? Kwa hiyo jina la mtu ni utambulisho wake kiroho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unakujua kwa jina lako. Kwa hiyo jina Injili, sasa jina Injili sijui kama ndo jina. Hivi jina lako ni Injili? Umeshtuka? Na nimekutaja makusudi maana nimeona na shughuli unafanya. Kwa hiyo jina Injili kama ndilo jina lako, manake ulimwengu wa roho wote unakujua kwa jina lako. Na ndio maana tunapomsalisha sala ya toba mtu anapotoka kwenye dhambi, tunamwambia, mwambie Mungu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na kama jina ni utambulisho wako kiroho, tafasiri yake ni kwamba jina lako linakuunganisha na ulimwengu wa roho. Nimesema na umeandika hiyo. Kwa hiyo jina lako ndilo linalokuunganisha na ulimwengu wa roho. Jina lako hilo ulilonalo ndilo linalokuunganisha kwenye ulimwengu wa roho.
Kwa hiyo jina ni kiunganishi. Jina ni kiunganishi. Kwa hiyo ufalme wa nuru, ufalme wa Mungu ukitaka kushuka kuwekeza vitu kwenye maisha ya mtu, watamtafuta kwa jina lake. Ufalme wa giza hivyo hivyo, wanapotaka kupanda vitu kwa mtu, kupanda vitu kwenye maisha yako, watatumia network inayoitwa jina lako. Tuko pamoja? Sasa kama jina la mtu ni kiunganishi, kama jina la mtu ni kiunganishi cha kiroho, kama jina lako ni kiunganishi cha kiroho, kama jina lako ndilo linalounganisha ufalme wa nuru au wa giza, basi jina la mtu ni roho kamili. Jina la mtu ni nini? Nimesema jina la mtu ni? Tuko pamoja? Wangapi wananielewa? Kwa hiyo jina lako ni roho, roho. Na nikisema roho kamili, wapendwa, inaweza ikaamua. Inaweza ikaamua. Kwa hiyo jina lako, kama jina la mtu ni kiunganishi cha ulimwengu wa roho, basi jina lako ni roho kamili. Nimesema? Na kama ni roho kamili, basi ni nafsi iliyo hai. Kwa hiyo jina lako ni nafsi iliyo hai. Kama ni roho kamili, basi jina lako ni nafsi iliyo hai. Lakini jina la mtu pia ni lango sasa. Kwa sababu hiyo jina la mtu ni lango, ni lango la kupitisha vitu fulani fulani kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wako wa mwili. Kwa jina lako ni nini? Ni lango. Unaweza ukamwambia mwenzako jina lako ni lango. Unaweza ukamwambia tena. Unaweza ukasema tena. Unaweza ukaongeza sauti tena. Sawa. Nimesema mambo hayo machache. Nataka tunapokwenda tuendelee ukiwa unatafakari kinachokwenda nacho ili kitusaidie mbele tunapoendelea. Sawa sawa watu wa Bwana. Kwa hiyo wakitaka kumfunga mtu, kwa mfano, ulimwengu wa giza ukitaka kumfunga mtu, unafikiri unakutafuta kwa sura yako? Maana sura yenyewe saa nyingine hujaoga. Kuna siku uogi, kuna siku unaoga, si ndio? Kuna siku umepauka, kuna siku umeng'aa, kuna siku umepaka lotion, kuna siku hujapaka lotion, kuna siku umepaka makeup. Kama ingelikuwa ndiyo njia ya kutupata, ingelikuwa ni kazi ngumu sana, kwa sababu siku ukiwa umepiga wigi wasingekuona na wangekusahau. Lakini wanatupata kupitia nini? Majina yetu. Sasa nilikuwa na tafiti kwenye tafiti zangu asubuhi jana, nafikiri yote nilikuwa na tafiti baadhi ya majina. Kwa mfano kuna jina linaitwa Latifa. Latifa, tupungiane mkono. Hamna Latifa. Kwa mfano tu nimejaribu kulitafiti hili jina sana. Nimelitafiti. Liko Latifa, nimetafiti Zuhura, nimetafiti Jahari. Sasa nitakupa haya mawili. Kwa mfano Latifa, hili ni jina la jini. Mchungaji, nataka kubadilisha majina yangu. Sina maana ya uharibifu wa jina lako, ila nataka kukuonyesha kama ni jina la jini linaloleta ufukara na mateso. Yaani hilo kazi yake ni hilo, ufukara na mateso. Lakini pia hata ukipata pesa matumizi yake yanakuwa ni ya ovyo ovyo. Kwa hiyo kama jina hilo ni roho kamili, na wewe ndiyo nafsi iliyo hai, na wewe ndiye uliyelibeba jina hilo, uwe na uhakika hilo ni lango. Nimesema hilo ni nini? Ni lango. Linaweza likawa Latifa, lakini lisiwe lango.
Kama umeamua kuliziba lango hilo. Sawa sawa. Lakini linaweza likawa latifa na likawa lango. Likawa lango. Sasa kwa hiyo utambulisho wako au utambulisho wa mtu ukibadilika, ulimwengu wa roho na mwili unasikia na unatambua. Andika hiyo. Kwa hiyo utambulisho wako tu ukibadilika, ulimwengu wa roho unasikia, lakini pia ulimwengu wako wa mwili unafanyaje? Unasikia na unakutambua hivyo. Lakini pia kila wakati Mungu alipoamua kubadilisha au alipoamua kubadilisha historia ya mtu au alipoamua kufanya badiliko lolote kwenye Biblia, tunaona alibadilisha utambulisho wa mtu. Kwa hiyo hata Mungu alipotaka kubadilisha historia ya mtu, alichokifanya namba moja, alibadilisha utambulisho wa nani? Wa mtu. Sina maana tubadilishe majina yetu. Sina maana. Sina maana kesho tubadilishe majina yetu. Ila nataka nikwambie jina langu mimi ni lango. Okay, nikupe mfano mrahisi kabisa. Uliwahi kugundua sasa kwa wale ambao waliwahi kuolewa, uliwahi kugundua au kuoa, kuolewa hasa. Uliwahi kugundua wakati unataka kuolewa, wakati ule ni kama ulimwengu wako wa roho unajua unataka kuolewa. Hivi uliwahi kuhisi hilo? Kwa sababu kama ni wachumba wanafunguliwa kila mahali wanakuja. Sawa sawa. Lakini hata ukifunga ndoa bila kuambia watu, kuna namna tu ulimwengu wa roho unakuwa tayari unakutambua wewe ni mke wa mtu. Wangapi wanalikubali hilo? Yaani kuna namna tu inatokea, hata ikitaka kutokea. Kwa mfano, Mungu anataka kukuinua. Mungu anataka kukuinua. Kabla ya kuinuliwa kwako, ziko dalili utakazoziona zitakazokuashiria kwamba ulimwengu wako wa roho kuna kitu kinataka kutokea. Tuko pamoja? Yaani utaisikia hiyo kwamba ulimwengu wako wa roho unapiga kelele juu ya badiliko ambalo tayari mbingu zimeliachilia. Tatizo tunalokutana nalo watu wengi huwa hatujui majira ya kujiliwa kwetu. Tuko pamoja? Okay. Nikupe mfano michache. Unaweza ukaandika noti. Jina la mtu limebeba ukamilifu wa mtu. Kwa tunapozungumza utambulisho wako Injili uko hapa mbele, ndio maana natumiaga mfano. Kwa hiyo unatakiwa uamini tu kwamba mifano yangu ni salama. Kwa hiyo jina lako Injili limebeba ukamilifu wako wote. Aidha utajiri au maskini umebebwa na ukamilifu wa jina lako. Aidha ongezeko au ustawi limebebwa na jina lako, limebebwa na utambulisho wako. Kwa hiyo ulimwengu wa giza ukitaka kubatilisha matokeo ya kitu fulani kwa mtu, wanashughulika na jina. Sawa sawa tu Bwana. Sasa twende kwenye kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka, nataka msomaji aende hapo. Injili ya Luka sura ya kwanza kabisa pale. Injili ya Luka sura ya kwanza. Injili ya Luka sura ya kwanza. Anza kusoma ule mstari wa 5, tutakwenda mpaka 10 na ngapi. Anza kusoma mstari wa 5, alafu nitakwambia mwisho ni wapi.
Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, kulikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti.
Mkewe alikuwa anaitwa nani? Sawa. Mstari wa 6.
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu,
Wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu.
wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama.
Ndio. Ndio, bila lawama. Mstari wa 7.
Nao walikuwa hawana mtoto,
Walikuwa hawana mtoto.
maana Elisabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana.
Ndio. Wote walikuwa ni wazee sana. Sawa sawa, eh? Mstari wa 8.
Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba.
Ndio. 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 Mstari wa 10.
Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza.
Uvumba. Mstari wa 11 anasemaje? 1 2 3, endelea.
Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza.
Ndio. Huyu kuhani anazungumzwa alikuwa hana mtoto pamoja na mke wake kwa sababu ya umri aliyokuwa nao, lakini ni watu waliokuwa wanamtumainia Mungu. Ni watu waliokuwa wanafanyaje? Wanamtumainia Mungu. Sasa ukienda kwenye mstari wa 13, ukienda kwenye mstari wa 13 anasema hivi: lakini yule malaika akamwambia usiogope. 12 kabla ya neno hilo anasema Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. 11 anasema hivi, akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukuzia. Kumbuka zamu ya Zakaria ilikuwa imefika kuingia kwenye hekalu. Kwa hiyo alipokuwa ameingia huko, malaika wa Bwana akamtokea. Sasa anamtokea hapo katikati imesema kuna hofu ilimwingia, lakini mstari wa 13 anasema hivi, malaika yule akamwambia usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkewe Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume na jina lake utamuita Yohana. Tuko pamoja? Sasa soma mstari wa 14.
Nawe utakuwa na furaha na shangwe,
Nawe utakuwa na furaha na shangwe. Soma mstari wa 15.
kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Atakunywa divai wala kileo, hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Sawa, sikiliza. Anasema hivi mstari wa 15. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa nani? Mwa mamaye. Nani anazungumzwa atajazwa Roho Mtakatifu akiwa tumboni? Yohana anayesemwa atazaliwa. Sasa mstari wa ngapi tunaenda? 15, 16. 1 2 3 tusome kwa pamoja.
Wengi katika Waisraeli watawarejeza
1 2 3 16. Na wengi katika Waisraeli watarejeza kwa Bwana Mungu wao. 17 anasemaje? Naye atatutangulia mbele zake. Hivi nina watu wanasoma, mbona hamsomi kwa sauti? 16 na 7, 1 2 3. Katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto
waasi
na kuwatilia waasi
kumwekea Bwana tayari watu
watu waliotengenezwa. Alafu mwambie mwenzako hivi ndo kusoma kwako huko eh? Msiposoma vizuri mna disconnect kitu unachokitafuta. Sawa. Mstari wa 18 anasemaje? Anasema hivi, Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hili? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe na wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimemtumwa niseme nawe na Pasha habari hizi njema. 20 anasema hivi, tazama utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia haya, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati. 21 anasemaje? Na wale watu walikuwa wakimngojea Zakaria wakastaajabia kukawia kwake mle wapi? Mle hekaluni. 22 anasemaje? Hawezi kusema, walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu. Naye aliendelea na kuashiria akakaa bubu. Sasa tunaanza kuona hapo inaanza kuzungumza habari za kuzaliwa kwa nani? Kwa Yohana, mchakato wake ulivyokuwa. Kumbuka Biblia inamtaja Yohana ndiye atakayetangulia. Kuna lugha fulani nimeitumia hapo nyuma. Ndiye atakayetangulia, ni kama mtangulizi wa kitu fulani. Mtangulizi wa kitu fulani. Kwa hiyo ukianza mstari wa 56, sura hiyo hiyo, ukienda mstari wa 56, mstari wa 56, mstari wa 56. Tusome kwa pamoja, 1 2 3. Miezi mitatu kwenda nyumbani kwake zilipotimia, alizaa mtoto mwanaume. Mstari wa ngapi mnasoma huo? Wa 58 anasemaje? Wakasikia. Tunaweza tukasoma kwa sauti tena. 1 2 3. Wakasikia. Kwa hiyo walichokisikia ni nini? Walichokisikia ni nini? Walichokisikia ni nini? Amepata mtoto. Sawa sawa, watu wa Bwana. Sasa twende tukasome 59. 1 2 3. Wakaja kumtahiri. Nyinyi 60 anasemaje?
Ikawa siku ya nane.
Mstari wa 60 anasemaje? Sasa kumbuka hapo nyuma hapo kuna mchakato unaendelea. Alipozaliwa tu Yohana, watu walichokuwa wanakifanya ni kutaka kumpa jina. Si ndio watu wa Bwana? Kumbuka ilishatabiriwa zamani. Malaika alimtokea mzee. Si mnakumbuka akiwa hekaluni? Alitokewa na malaika. Na malaika akamwambia utapata mtoto. Na akajidai hapo, akajiuliza mimi ni mzee, akapata ukipofu. Ububu. Katika mchakato huo wa ububu tunakuja kugundua baadaye sana alipokuja kuzaliwa huyu mtoto sasa, kilichokuja kutokea, mamae akampeleka kwa baba yake ili ampe nani? Ampe jina. Kilichotaka kutokea ni hiki. Wakataka kumpa jina la moja ya ndugu zake ambaye of course walitaka kumuita jina Zakaria. Yule mama akakumbuka kilichokuwa kimesemwa. Akamwambia mamaye, akajibu akasema, la sivyo bali ataitwa nani? Yohana. Wakamwambia hapana, mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Hatuna mtu kwenye ukoo wetu anayeitwa Yohana. Unatakaje huyu mtoto aitwe nani? Yohana. 62 anasema hivi, wakamwashiria babaye. Kumbuka babaye ni bubu. Wakamwashiria akaandika ya kwamba jina lake ni nani? Ni Yohana. Wakastaajabu wote. 64 anasema hivi, papo kwa hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia ukaanza kunena akimsifu nani? Akimsifu Mungu. Ilikuwa najaribu kukupa scenario ya huyu mtoto. Kumbuka hapo kulikuwa na dalili zote za kutaka kuitwa Zakaria. Na kilichokuwa kinawapeleka wamuite Zakaria ni nini?
Ni taratibu za kwenye ukoo wao. Kama ilivyo tu taratibu za ukoo wetu, tukizaa mtoto tunamuita jina la babu, jina la bibi. Sawa sawa. Kwa hiyo na hao walitaka kutimiza hiyo. Lakini wakakumbuka kuna malaika alishatokea akawaonya na akawapa jina. Na huyu mama akaamua kutii, na jina la yule mtoto akafanyaje? Akaitwa Yohana. Nataka nikwambie hivi, mbingu tayari zilikuwa zimeshatabiri, zimeshasema kwamba huyo atakayezaliwa atafananaje, ataishije na atafananaje. Na baadaye sasa unaweza ukaona kwenye umri wa Yohana wa kukua kwake, baadaye anakuja kuwa ndiye mbatizaji. Si mnakumbuka? Ndiye anayesema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Lakini kitu kinakuja kutokea baadaye sana, kiasi kwamba inaweza ikawa hata ilishasahulika. Okay, tuache hayo. Lakini jina la mtu Yohana liliendelea kufuatilia kila ambacho kilikuwa kimetabiriwa kwenye hilo jina. Tuko pamoja watu wa Bwana? Kwa hiyo jina la mtu tangu siku ile waliposema huyu ndiye atakayekuwa mtangulizi, tayari mbingu ziliitika na kila kitu kiliitika, kikaanza kufuatilia maisha huyo mtu. Wafilipi 2. Wafilipi 2. Twende kwa spidi kidogo. Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili mstari wa 9 mpaka wa 11, mpaka wa 11, 9 mpaka 11.
Nasoma kwa jina lako.
Karibu twende.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno
Mungu alimwadhimisha watu wa Mungu.
mno,
Mungu alimwadhimisha mno.
akamkirimia jina
Akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
lipitalo kila jina, ili kwa jina la
Ili kwa jina la Yesu kila goti lifanyeje?
kila goti
Lipigwe. Mnaanza kusikia hilo jina eh? Ili kwa jina hilo kila goti lifanyeje? Lipigwe. Halafu na vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni nani?
la vitu vyote vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya
Ni Bwana. Kwa nini? Kwa utukufu wa Mungu Baba. Sasa tuache hiyo. Hiyo ni mfano wa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hata jina la Yesu Kristo wakati linatokea, linatabiriwa, lilikuwa linazungumzwa kwamba hili jina, kwa jina hili kila goti litafanyaje? Litapigwa. Okay. Kwa hiyo jina la mtu limebeba utajiri na uharibifu. Utajiri au uharibifu wa mtu. Hiyo andika. Baadaye nitakagua notes. Na mchungaji andike. Kwa hiyo jina la mtu limebeba utajiri au uharibifu wa vitu. Twende kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 16. Mathayo 16. Twende Mathayo 16. Mathayo 16 mstari wa 17 na 18. Mathayo 16. Tumefika Mathayo 16 eh? Tumefika Mathayo 16. Ngoja tuwasubiri wafike. Ninaenda kwa speed. Mbona kama naenda slow sana alafu nashangaa watu wafike. Kumbuka somo langu ni utambulisho wangu. Mathayo 16, 17 na 18. 1 2 3.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akasema, akawaambia,
heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Bali baba yangu.
Nami nakuambia wewe
Twende pole pole. Anasema heri wewe nani anatajwa? Simoni. Twende pole pole. Anatajwa nani? Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu hakukuvifunulia hili, bali baba yangu aliye wapi?
Bar-yona.
Mbinguni. 18 soma mchungaji.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro.
Unasikia hicho kitu kimebadilika tena hapo. Anatajwa Simoni, lakini ghafla hapo hapo anatumia Petro. Anasema nami nakwambia wewe ndiwe Petro. Lilikuwepo hilo jina au ndo linatokea? Lilikuwepo au ndo linatokea?
Anasema wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitafanyaje? Nitalijenga kanisa langu, alafu wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mwanzoni alikuwa anaitwa nani? Simoni. Lakini kwa jukumu lililoko ndani yake anabadilishiwa, anaitwa nani? Petro. Petro inabeba jina na majukumu yanayoendelea hapo. Anaambiwa na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Petro alijenga kanisa lake au hakujenga? Alijenga. Mpaka leo tumesimama kwa sababu ya jina Petro. Mpaka leo tulipo tunatumia mfano wa nani? Wa Petro. Lakini lilipotamkwa hilo jina, lilianza kumtengeneza mtu kwa staili ile iliyoandaliwa. Si ndio watu wa Bwana? Si ndio watu wa Bwana? Kwa hiyo jina lako linaweza kuwa mafanikio yako au tatizo lako. Kuna watu huku duniani wanaitwa Tabu. Hivi mnakumbuka kuna injili hii ya majina ilitokeaga hapa katikati sana. Siku hizi tumeiacha katikati. Lakini kuna mtu alikuwa anaitwa Tabu. Usukumani hapo haya majina. Mtu anaitwa Tabu. Yaani tangu alipoitwa Tabu, tabu ziliendelea kufuata. Ni tabu, ni tabu, ni tabu, ni tabu, ni tabu. Katikati huku watu wakaanza kubadilisha majina. Na uzao. Kwa mfano mimi, watoto wangu wote hawa hamna mtoto aliyebeba jina la babu wala jina la bibi wala la mjomba. Kwa nini? Kwa sababu tulianza kugundua kwamba jina ni roho kamili. Na ndio maana kuna mahali unashangaa mtoto anazaliwa analilia jina. Uliwahi kusikia kitu? Huku kwenu inawezekana haipo, Usukumani ipo sana. Katoto kanazaliwa kadogo, kakiwa kamelala usiku kanakuwa kanalia, alafu wakubwa wakiulizwa kwani mtoto analia, au wabibi na wababu wakija wanamwambia huyu mtoto analilia jina. Na katoto kweli kakiitwa Mariam, jina la bibi, kanatulia kuanzia siku hiyo, fujo zote zimeisha. Kamebeba nini? Mbona tulipokaita Yakobo au tulipokaita Elizabeth wala kaliendelea kusumbua. Tuliposema ni aitwe nani? Mariam, jina la bibi, kamenyamaza. Kamebeba nini? Kamebeba kitu. Matatizo mengi tulionayo huku, mengi tumekomaa na matatizo, tunakomaa na tatizo la Injili. Tunakomaa na tatizo la Injili, tutafungua, kumbe jina lenyewe ni roho. Jina lenyewe ni nini? Ni roho kamili. Ni roho kamili. Sasa sina maana ya hayo majina ya babu na bibi ukaanza kukataa jina lako, maana wengine majina yenu, maana wengi hapa ni majina yetu yale. Lakini ili uweze kujitenga na baadhi ya vitu, unajua kabisa bibi yako labda mama yako alivyokuwa, mamisha yake ni mtu wa mifugo tu, ni mtu wa, yani shule yenyewe ilikuwa ni issue. Shule yenyewe ilikuwa ni issue. Sio kwamba alikuwa hamna ada, ilikuwepo ada, lakini ilikuwa tu ni issue. Halafu na yeye mtoto wako unambandika jina yani kama yule yule bibi yake kabisa, yani kama Mariamu yule yule, yani na sura yake kama unategemea nini? Yani unapotamka kuna kitu kinachotoka kwenye hiyo kinashuka moja kwa moja kwa huyo mtoto. Nimewashtua eh? Sasa kama jina la mtu linaweza likawa ni lango, linaweza likawa ni lango. Kama jina la mtu linaweza likawa ni utambulisho wa kiroho. Kama jina la mtu linaweza likawa ni nini? Nimesema kingine nini? Wanafunzi,
Kama jina la mtu limebeba ukamilifu.
hiyo ilikuwa ni ya mwisho. Jina la mtu nimesema ni utambulisho, si ndio? Lakini pia nikasema jina la mtu ni roho iliyo kamili kabisa.
Lakini pia jina la mtu ni kiunganishi, ni kiunganishi chake kiroho na kimwili, si ndio? Kama jina la mtu ni hayo yote, na nikasema hata kwenye Biblia tumeona mifano hii michache. Walipotaka kubadilisha kitu fulani kwa mtu au historia ya mtu, kilichofanyika ni jina lilibadilishwa. Sina maana tubadilishe majina, tanielewa baadaye. Kwa maana hiyo sasa, kama jina la mtu ni hayo yote, jina la mtu linaweza likakuzwa. Sinawezekana? Yaani jina lako lilikuwa dogo tukalikuza. Sinawezekana kabisa. Inawezekana, haiwezekani? Jina la mtu linaweza likakuzwa. Kwa mfano, Simoni Bar-yona wakati anakutana na Yesu alikuwa na jina kubwa, alikuwa na jina dogo? Alikuwa na jina dogo. Lakini anaambiwa sasa utaitwa Petro. Alafu anamwambia juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitafanyaje? Haitalishinda. Limekuzwa, halikukuzwa? Limekuzwa.